Polisi mjini Hamburg nchini Ujerumani wamesema kuwa watu 8 wameuawa baada ya mtu mmoja kufyatua risasi kwenye nyumba ya ibada ya Mashahidi wa Yehova Alhamisi jioni. Kwa mujibu wa jarida la Spiegel la nchini humo, bila kutaja chanzo, limeandika kuwa waliouawa ni watu 8 na kuwa mmoja wa waliouawa ni mwanaume mwenye umri wa kati ya miaka 30 na 40 anayetuhumiwa kuwa ndiye aliyefanya tukio hilo. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Polisi mjini Hamburg wanaendelea kufanya uchunguzi wakitaka kujua chanzo cha mtu mmoja kuwafyatulia risasi wafuasi wa dhehebu la Mashahidi wa Yehova. Wanapeleleza ikiwa mtu huyo alifanya mauaji hayo peke yake katika tukio hilo. Nalo gazeti la Bild la nchini humo limeripoti kuwa watu wengine 7 wamejeruhiwa kwenye tukio hilo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kupitia ukurasa wake wa Twitter amelaani tukio hilo akikiita kitendo hicho cha mauaji kuwa ni ukatili. Ametoa pole kwa walioathiriwa na tukio hilo pamoja na familia zao, akisisitiza kuwa vikosi vya usalama vinakabiliwa na operesheni ngumu. Jeshi la polisi linatarajiwa kufanya mkutano na waandishi wa habari mchana huu ili kutoa taarifa zaidi kuhusu tukio hilo. Awali picha za televisheni zilionyesha magari kadhaa ya polisi yakifunga mitaa, magari ya huduma za dharura yakiwa na watoa huduma, huku baadhi ya watu wakiwa wamefunikwa kwa mablanketi na kuingizwa kwenye magari. Mtu mmoja kati ya walioshuhudia tukio hilo ameeleza hali ilivyokuwa wakati wa mauaji hayo akisema,
Genau, ich bin Anwohner hier oben und habe laute Schüsse gehört.
Mimi ni mkaazi hapa na nilisikia milio ya risasi kisha nikaenda dirishani kupata picha kamili ya hali. Ndipo nikaona mtu akifyatua risasi akiwa amebeba silaha na akichukua video.
Das daraufhin gefilmt.
Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani amesema wapelelezi wanafanya juhudi za kufahamu hasa chanzo cha tukio hilo. Naye meya wa Hamburg Peter Tschentscher kupitia ukurasa wake wa Twitter ameelezea mshtuko wake juu ya mauaji hayo. Katika kauli yao ya pamoja kwenye tovuti yao, Mashahidi wa Yehova nao wamesema jumuiya ya waumini wao imeathiriwa pakubwa na tukio hilo la kutisha lililotokea kwenye jengo la Kingdom Hall baada ya ibada. Nchini Ujerumani kuna karibu Mashahidi wa Yehova 175,000, kati ya hao 3,800 wanaishi Hamburg.